Watu wa Mungu, habari za jioni. Hamjambo? Barikiwe kwa kuja. Tunashukuru Mungu wetu kwa ajili ya ibada ya jioni katika nyumba hii ya sala, kanisa la Idete. Leo ni siku ya tano. Kadiri tunavyosonga kuna ukweli unaoongezewa. Lengo ni kutujalia kuwa na uhusiano mzuri na Mungu, watu wenye amani ya kweli, watu walio na tumaini la kuja kwake mara ya pili, wanaomngojea, watu walioshinda dhambi, ambao wanakiri ni wasafiri na wapitaji. Kwa hiyo ukiangalia tangu siku ya kwanza, wingi sio hoja, ukasogea nalo linatutoa kwenye wingi wa shughuli na ubize na vitu vinavyotushawishi, ili tupate muda na Mungu wetu katika kuomba na katika kujifunza neno lake. Leo tunalo somo linalosema kulenga mambo muhimu katika maombi. Kwa hivyo kuna mambo mawili muhimu hapa. Moja, maombi. Alafu la pili, mambo muhimu. Kwa lugha nyingine ni hivi, tunaenda kujifunza hivi: unapopata nafasi ya kuzungumza na Mungu, unazungumza naye nini? Na kwa nini unazungumza naye hayo? Kwa hiyo inaenda kutupatia mtazamo wa kibinadamu kuhusu maombi na mtazamo wa Mungu kuhusu maombi. Kwa lugha nyingine, wanadamu wanaomcha Mungu wanaelewa nini wanapokutana na Mungu katika sala? Wanaelewa nini? Wanatumia nini fursa hiyo ya sala? Wanazungumza nini na yeye? Kwa nini wanafanya hivyo? Na Mungu anatutazamia akionekana kwetu, akijifunua kwetu, anapotupatia muda wa kuzungumza na yeye kama hivi leo, na kama ambavyo amefanya siku zote na ambavyo anatupatia fursa hizi. Anatutazamia sisi tuzungumze naye nini? Kwa hiyo ninawaalika wote katika somo hili la pekee kulenga mambo muhimu katika maombi. Tuombe. Asante Mungu wetu kwa neno lako jioni ya leo. Sisi na wale wanaojiunga nasi kwa njia ya mitandao ya kijamii, tuko mbele zako kusikia neno lako. Uwepo wako ukawe ndio hitaji la kila mmoja wetu, katika jina la Yesu Kristo, amina. Somo hili limejengwa katika Mathayo sura ya 6 na ule mstari wa 9 na wa 10. Hapo ndipo neno limejengwa. Mathayo 6 mstari wa 9 na wa 10. Pastor, hebu soma hapo.
Anasema,
Ndio.
basi ninyi salini hivi.
Salini hivi.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Umesikia vizuri? Hiyo tunaijua kama sala ya Bwana, si ndio? Hebu tuitamke wote bila kufumba macho, lakini tunaitamka. 1, 2, 3. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama uko juu mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe yetu kama sisi tuwasamehevyo wadeni wetu, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kwa hiyo leo fungu linalobeba somo limetoka kwenye hiyo sala. Mwandishi anatusaidia kujua hivi, sala za Wakristo zimejaa na mambo mawili. Mambo mangapi? La kwanza, mahitaji. Kiswahili cha mahitaji mnakifahamu? Kiswahili cha mahitaji mnakifahamu? Kwa mfano, ni nini hitaji? Kwa mfano, chakula ni hitaji, sio hitaji? Kingine, kuvaa mavazi. Kingine, malazi, mara pa kulala. Jingine, tutaje mahitaji. Jingine, afya njema. Jingine, kwani huwa ninyi huwa hakuna mahitaji mko nayo? Ninyi nao basi mtakuwa mmeendelea sana. Yameisha bado eh? Aha, tutaje tena ingine, pata mafanikio ya kiuchumi, pesa. Jingine, elimu. Mtu anasoma anataka ufaulu mtihani, aende mbali, asonge mbali kitaaluma, ni hitaji. Ingine, watoto ni hitaji. Jingine, yameisha eh? Hata kununua pikipiki huko hamuhitaji eh? Kuwa na gari je, haijawahi kuwa hitaji lenu? Au mnataka mnasafiri kwa ungo? Gari si ni hitaji pia? Kingine, kuwa na nyumba, ujenzi wa nyumba ni hitaji. Kingine, yameisha. Hayo mengi sio tunataja. Kingine, sisi sote huwa tunapata nafasi tunaomba. Kingine ambacho huwa tunaomba, tulishasema afya. Aha. Hitaji la mke nimesikia, au sio hitaji? Na wanawake ninyi hamuombi kuwa na waume? Aha. Mnalinga au mmejisahaulisha?
Hitaji jingine kuwa ulinzi na usalama. Mnapokwenda kulala muombi Mungu tulinde. Ukisafiri hapa kwenda Makambako huwa muombi. Jamani, mnajifanya au mkumbuke? Mama, ninapanda hii gari, Mungu nilinde salama, nifike salama. Ni hitaji, si ndio? Tunaposafiri, tunapolala, tunaomba ulinzi. Ulinzi dhidi ya nyoka, inge, wadudu wenye sumu. Lakini na wanadamu wezije? Sina tunaomba pia ulinzi. Watulinde sisi na vilivyoko wapi? Vilivyoko nje. Maana tumesoma fungu linasema Bwana asipolinda mji, walindao wafanyaje? Kwa hiyo wamegundua nikilinda mimi na kesha bure. Kwa hiyo Bwana nilinde na ulinde na vilivyoko mashambani. Ambia kuna haya katika Biblia unaweza ukazibeba halafu ukazijaza kwenye moyo. Bwana asipolinda mji, walindao wakesha bure. Kwa hivyo mimi huwa nikiomba, Bwana linda mji wangu, ninasafiri kuelekea Mafinga. Kwa hiyo ubaki na familia yangu pale Mapinduzi, ubaki na watoto wangu pale, uwalinde. Maana inasema Bwana asipolinda mji, wakesha wafanya nini? Wakesha bure. Na unaona fungu linakutia moyo kweli kweli. Kwa hiyo sala za Wakristo zimesheheni. Kipengele cha kwanza ni mahitaji. Kipengele cha pili kilichosheheni kwenye sala za Wakristo ni changamoto zetu. Tutaje changamoto. Vinginevyo ninyi mtaa wa Delta hakuna changamoto. Hatuzitaje changamoto. Magonjwa, ulipokuja uviko 19 iliwa changamoto ama sio changamoto? Na tunaombaje ndani ya uviko? Kwamba Mungu azuie uviko ama afanyeje? Azuie. Safi. Kwa hiyo changamoto ya magonjwa, tukiwa tunaumwa tunaombea ugonjwa. Changamoto nyingine, naam, Ajali, si tulisema hiyo ni mahitaji, kwamba tusipate ajali, atulinde, si ndio? Au sasa ni baada ya kuwa tumeshapata ajali? Changamoto nyingine, si ndio tusema ulinzi? Ama baada ya kuibiwa tunaileta kwa Mungu kama changamoto, kwamba ulikuwa wapi wakati wananiibia? Kuna mtu mmoja ambaye aliibiwa ng'ombe zizi zima, ng'ombe wengi sana, na yeye alikuwa anarudisha zaka na sadaka mpaka kwa ng'ombe wake. Huyo mtu alikuwa ni mwinjilisti, na akiomba anajikabidhi kwa Bwana usiku, na mji wake wote na zizi. Alikuwa mcha Mungu mwaminifu, asiyekubaliana na mila na tamaduni na desturi za wakijiji kile, kinyume na mapenzi ya Mungu. Sasa walishindwa mfanye nini, kwa sababu mambo yote yaliyohusu ushirikina, yaliyohusu yasiyokubaliana na Bwana, yeye hakushirikiana nao, lakini yote mazuri yaliyo mema alishirikiana naye. Sasa siku moja wakaiba ng'ombe. Mke wake alitoka ndani wakati wa bara mwezi mpevu, akaenda haja ndogo, huwa choo chao kiko nje, angalia zizini, kwa kuwa mwezi umekubali, unaona kila kitu.
Akaona tu ni zizi tupu, kwa majira kama saa 9 hivi kasoro. Kwa hiyo hatujui wameiba saa ngapi. Yule mama akataka kupiga yowe watu waje, lakini akakumbuka, akarudi kwanza ndani, akamwamsha mume wake, akamwambia ng'ombe wameibwa. Yule mzee akasema tupige magoti tuombe. Ombi lake ni la ajabu sana. Akaomba, Mungu, nashukuru kwa kunilinda siku zote, na hata leo ulikuwa umenilinda, ila malaika waliokuwa zamu leo malaika waliokuwa zamu leo, sio kwamba wamesinzia. Sikiza vizuri. Walipokuwa wakirudi baada ya zamu zao, walirudi na ng'ombe wangu. Kwa hiyo naomba uwaambie wanirudishie kwa jina la Yesu, amina. Yaani kuna sala zingine ukienda haraka unaona huyo mzee ziko timamu au zimeyeyuka. Ndipo akamwambia mama, unaweza ukapiga yowe. Kwa hiyo ikapigwa yowe, watu wakaja. Walipojua ni kwa yule mzee wakasema ehe, wanajidai tena Mungu. Sasa vijana na watu wazima wako pale wanamwambia mzee, unasemaje tufuatilie ng'ombe? Yule mzee anasema nimeshamwambia mwenye ng'ombe. Nimeshamwambia mwenye nini? Unamaanisha nini? Anasema nimeshamwambia mwenye ng'ombe na yeye aweza kuzirudisha. Mkiamua kufuatilia fanya nini? Fuatilieni. Mkiamua kuacha acheni. Sasa sema tumwache. Sana jidai tena Mungu wake tena anaweza kuleta ng'ombe. Tuache. Sasa akatokea mzee mmoja hapo akasema, jamani, ninyi mwende naye vizuri. Huwezi ukaibiwa ng'ombe zizi zima na ukabaki na akili timamu. Yule mzee akaona yule mzee ana akili nini? Unajua imani wakati fulani unazungumza vitu afu watu wanakuona kama azimo. Yeah. Kwa hiyo akawasihi vijana, fuatilieni ng'ombe. Msikubali huyu mzee, maana zizi zima likiwa hakuna akili hazipo. Kwa hiyo ushawishi wa yule mzee, vijana wakaamua kufuatilia ng'ombe. Walifuatilia ng'ombe na walirudi. Jioni hakuna hata ndama. Kapita siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, masaa ya jioni ya ng'ombe kurudi zizini, waliona ng'ombe wanatimua mbio, mikia iko juu kama vile wanamkimbia simba, kuanzia mkubwa mpaka mdogo, na breki ilikuwa zizini. Ibilisi hajawaiga kata tamaa, akawaambia huyu mzee ni mchawi. Yaani wakaamini huyu mzee ni nani? Ni mchawi. Na yeye aliwaambia nimeshamwambia mwenye nini. Sasa ninawauliza tu kidogo, sikiliza. Kwani yule mzee alisema leo malaika waliokuwa zamu walipokuwa wanarudi waliondoka na ng'ombe wangu. Hii sasa malaika wanapeleka ng'ombe wapi? Huko mbinguni nako kuna ng'ombe wanaenda kuchunga. Ila alichokuwa anamaanisha ni kwamba hakuna mwanadamu anaweza kuiba ng'ombe bila ruksa ya Mungu. Kwa hiyo yeye hawezi amini kwenye kitu kama hicho. Yeye anajua chochote kinachotokea mbingu zimeruhusu. Lakini Mungu alikuwa na jambo pana zaidi kuliko hilo. Sio tu kwa ajili ya huyu mzee, alikuwa na ujumbe kwa ajili ya kijiji kile. Na kwa hiyo kuna wakati fulani Mungu anapofanya mambo hata kwa vitu vyetu na nini, huwa hasa wakati mwingine sio kwa ajili yako. Huwa ana ajenda kwa mtu fulani ama kwa watu fulani. Sasa tusipojua tunadhani anafanya kwa ajili yangu. Ndio wakati fulani tunafanya hivyo, tunajiona sisi wenye imani mno, maana Mungu amefanya. Kumbe huwa kuna ajenda wakati mwingine Mungu anayopana kabisa kuliko hiyo. Lakini nachoeleza ni kwamba huwa tunajaza maombi yetu na changamoto zetu. Kama mtu yuko kwenye ndoa na wanasumbuana na mwenzi wake, kuna sala ataomba asiseme hiyo kitu.
Na wauliza mliooa na mlioolewa. Yaani ni tabu kwa mke uliye naye ama mume uliye naye. Unatamani ungekuwa na mume wa namna hii, anayeelewa, anayeshirikiana, mnayejadili naye pamoja, mipango fanyeje, tusifanye nini, tukakae wapi, tulime kiasi gani, tufanye biashara gani pamoja, tutunzeje watoto, waende shule wapi, tufanye hiki. Unatamani uwe na mume anayeweza kukusikia, mnajadili pamoja, lakini huna mume wa namna hiyo, anayekudharau, anayekupiga, anayekutukana. Unatamani uwe hivyo, lakini unakosa. Pengine unatamani uwe na mke ambaye anakustahi, anaweza kukuhifadhi, lakini unashangaa ndio yani ashikiki, ndio anayekusema vibaya kwa ndugu zake. Unatamani uwe na mke ambaye anaweza kuwa mkarimu kwa ndugu zako, marafiki zako na wanadamu wengine, lakini ni mchoyo, ana kijicho, yuko namna ile na mivutano mingine mingi. Sasa unapopata nafasi ya kuomba unajikuta hayo ndio yanajaa katika orodha yako ya sala. Huu ni mtazamo wa kibinadamu, na naomba msikize vizuri. Mwandishi anataka tujue hayo sio mambo muhimu katika sala. Kwa nini amesema? Kwa sababu hayo yote yanahusu mimi. Umesikia? Yanahusu nani? Na kwa lugha nyingine yananikomaza katika ubinafsi. Msikilize vizuri. Ikiwa sala zetu zinahusu mahitaji ama changamoto zetu sisi, hayo ni ubinafsi. Kwa lugha nyingine, orodha yetu inapokuwa imejaa na mambo hayo, ni kusema hivi, kama huyo Mungu hawezi fanya hayo, hatumuhitaji. Unasikia vizuri watu wa Mungu? Kwa lugha nyingine, ni rahisi mno Mungu wa namna hiyo kukosa maana kwangu na kwako, ikiwa hanipi mke mwema, hanipi mme mwema, ikiwa haingilii kati juu ya afya yangu, afya ya familia, mwanafamilia, afya ya ndugu ya, ikiwa haingilii kati changamoto ya kesi niliyo nayo, niliyonenewa vibaya, haingilii kati juu ya kusoma kwangu, ninajaribu kwenye mtihani ninapata 20, na kwa nini Mungu asinisikie jamani? Najitahidi kusoma, yani kwa nini kwenye mambo yangu ya kiuchumi ninafanya kilimo, ninafanya biashara, lakini sioni nanyanyuka? Huyu Mungu anakuwaje wa maana ikiwa hagusi ninachohitaji? Mungu wa namna hiyo huwa hana maana. Maana yake inakuja tu ikiwa atagusa hayo. Naomba msikilize vizuri. Yeyote ambaye orodha yake inahusu mahitaji yake, inahusu changamoto zake, ndizo zimejaa kwenye orodha, ni huyo ni mbinafsi. Moja. Mbili, huyo Mungu kwake hana maana, ila tu ni kwa sababu ya vitu hivyo. Nikivikosa hivyo vitu kwake, peleka huko Mungu wa namna hiyo. Na nisikilize vizuri, kwa sababu hiyo ndio maana unaona wahubiri wengi leo wanaoitwa wahubiri wa Injili wamefikia hatua mpaka wanasema tumechoka na Yesu asiyefanya kitu maishani. Umewahi kusikia kitu kama hicho?
Hatumhitaji Yesu masikini. Watu walio na Yesu lazima wawe matajiri. Oh, haleluya! Alafu mkutano unaitikia amen, pokea. Unajua ukienda kwenye mikutano kama hiyo, unaona watu mpaka nywele zinasimama, macho yanageuka kama ya kinyonga. Ninatabiri watu nawaona hapo watajenga majumba, watu wataendesha magari, magonjwa yote yatapona. Ambaye hajapata mtoto atapata mtoto, yule binti ambaye hajaolewa ataolewa, wale ambao hawajapanda cheo watapanda nini? Wale ambao yani unaona watu mkutano unarindima. Huyo ndio Yesu anayetakiwa leo. Yesu huyo, huyo Yesu. Nasikia watu wa Mungu, Yesu ni mwema. Huyu Yesu sitamwacha. Nakwambia hapa kwa kweli nimempata Yesu, ni rafiki. Saa hiyo mtu akiimba, oh, Yesu kwetu ni rafiki, miwaja pia, mpaka unaona visigino vinanyanyuka juu kama amewekwa kwenye jeki. Unafikiri ana springi huku juu. Saa hiyo Yesu ni haambiwa haja pia. Tukiomba kwa babaye, maombi afanyaje? Asikia. Na mtu akija kwenye ibada ya maombi kama haya, watu wa Mungu wa Idete wa Mapinduzi, leo nimetumwa na Yesu katika shida zetu zote, mwaka huu zitatupwa nje. Yesu ninayemwabudu, Yesu mwenye uwezo, atakemea magonjwa, ataondoa vifo, magonjwa, kila kitu. Watu wasema oh, haleluya. Saa hiyo kanisa linatikisika kwa sauti na mwangwi. Sema hapa ndio kuna nguvu Bwana. Wao wanatuletea wahubiri hao. Watu wenye nguvu ya Yesu Kristo. Kumbe ni nguvu za makande na magimbi.
Hilo tu ndio unalofanya, na sijui kama kuna yeyote wa
Hivi unafikiri watu mpaka wanafikia, wengine wamefikia hata wanasema Waadventista hawana nguvu ya maombi. Wanaenda huko kwenye wale wanasema wana nguvu ya nini? Lakini kumbe ukiangalia ile nguvu ya maombi ni nguvu ya gari, nguvu ya kujenga nyumba, nguvu ya kuwa na afya, nguvu ya kuolewa, nguvu ya kupanda cheo, nguvu ya kufaulu mtihani, nguvu ya kufanya hiki na kile. Hiyo ndio kwenye orodha. Alafu anasema hiyo ndio nguvu. Hao ndio mashujaa wa maombi hao. Kumbe wanaenda kuwa wabinafsi. Mungu kwao ni mfanyakazi wao. Ni kama ng'ombe wanamulisha maziwa, sio kwamba wanampenda sana, wanapenda maziwa yake. Kwa hiyo wanampatia nyasi ananenepa, wanampa mashudu ili maziwa ya sheheni. Kikuta mtu anakamua saa hiyo na wimbo anaimba. Kwa hiyo amewekewa hapo ng'ombe anakula, huku jamaa anafanyaje? Hawampendi kwa vyovyote vile isipokuwa maziwa yake ndio wanataka. Unapomfanya Yesu kuwa ng'ombe wa maziwa, hayo ndiyo mambo yanayojaa kwenye sala. Na ndio maana Yesu aliwaambia wanafunzi, msalipo salini hivi. Naomba usikilize vizuri. Kwenye yale mambo yote, 90% na kitu yote, nitawaambia yanahusu nini. Yote 90% na kitu na kidogo mno, ndio unaona ile sentensi moja, utupe leo riziki yetu. Na ni tofauti aliposema kule, msijisumbue mule nini na mnywe nini na mvae nini. Unajua hiyo yote ni sura ya 6 ya Mathayo. Huku chini ndiko anafika, si mjifunze kwa ndege, mjifunze kwa hiki. Halafu akatumia neno ya ajabu sana kwenye mstari wa 32, anasema ninyi mnapozungumzia kula, zungumzia kuvaa, zungumzia kunywa, anasema hayo wa mataifa ndio wanayowatafuta, lakini ninyi baba yenu anajua mnayahitaji. Halafu akasema mstari wa 33 Mathayo 6, akasema tafuteni kwanza nini? Ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Umesikia amewahi kusema tafuteni mkate, tafuta afya? Umesikia amezungumza kitu hicho?
Amezungumzia tafuta mchumba. Mchumba unamtafuta duka gani? Makambako. Amesema shughulikia, hangaikia sana. Lile neno alilotumia pale ambayo imetafsiriwa kwamba msijisumbue, ambayo anasema msisumbukie, ni ile kwamba mtu ana hofu, ana jasho, ana hatulia, anahangaikia vitu hivyo. Halafu Mungu anasema unajua wale ambao ni wapagani ndio wanaofanya hivyo, maana wao hawajui yuko Mungu anayewapatia watu. Kwa hiyo ndio maana wanakomaa hivyo, hawajui. Yaani unajua mtu yeyote anayehangaika na vitu hivyo, kwa mujibu wa Yesu kwa Mathayo 6:32 anachosema ni hivi, huyo sio hana baba yake mbinguni, huyo ni mpagani asiyejua yuko baba yake mbinguni. Kwa hivyo ikiwa orodha yetu imejawa na vitu hivyo, sisi ni wabinafsi, na kwa lugha nyingine huyu Mungu hana maana kwetu isipokuwa hivyo tunavyovipokea kwake. Kwa hiyo siku hivyo vitu vikikoma, uhusiano nao unafanyaje? Unakoma. Huo ni mtazamo wa kibinadamu. Mtazamo wa Mungu, naomba usikilize anachokieleza mwandishi alichokieleza na mafungu, baadaye tutasoma mafungu hapa sasa. Mtazamo wa Mungu katika sala ni huu: anahitaji katika sala, yeyote anaingia kwenye sala, Mungu anamtazamia atafute uhusiano. Umesikia vizuri? Mungu ameweka sala kwa ajili ya uhusiano, sio habari ya afya njema, sio habari ya uchumi, sio habari ya masomo, sio habari ya chochote. Anapotaka mtoto wake amwendee, anachotafuta na anatazamia akione kwake, aone anakazana, awe na uhusiano. Kama ungelitumia maneno mengine ambayo leo anayatumia hapa duniani, anatafuta ushirika na Mungu. Yaani hata kama hatakuwa na afya njema, lakini ana ushirika naye, ana uhusiano naye. Kwa hivyo ni rafiki yake. Ndio unasikia kwa Enoke, Enoke akatembea na nani? Na Mungu. Unaona kwa Nuhu, Nuhu akaenda pamoja na Mungu. Unaona Ibrahimu anaitwa rafiki wa nani? Wa Mungu. Yaani Mungu anapoona mwanadamu, wewe na mimi, yaani tunapopata nafasi kwa ajili ya kusali ni kwa sababu nina uhusiano naye, ninafurahia kuongea naye, kuhakikisha ya kwamba ni rafiki yangu, nina ushirika na yeye, hata kama ninaugua na sioni dalili ya kupona. Na unajua mtu yeyote anayeelewa hivyo, utashangaa hata kushinda kwake dhambi, haachi dhambi kwa sababu ataugua. Eti nikinywa gongo nitaugua mwili wangu, nikivuta sigara nitaleta shida kwenye mapafu, nikifanya uasherati watanishika ugoni, sijui watanipiga, au sijui nitaugua virusi. Yaani mtu hafanyi vitu hivyo kwa sababu ya hivyo, ila anaacha kwa sababu hataki uhusiano wake na Mungu uharibike. Na ninyi mnaelewa, ndio maana siku ile wakati mke wa Potifa anamwambia Yusufu, lala nami, lala nami, Yusufu akamwambia, alafu ule mstari wa 9, siku anamshika anamwambia lala nami, yule kijana Yusufu akasema, nifanyeje ubaya huu nimkose Mungu? Yaani anachoeleza ni kwamba anamwambia mama, sikiliza mama, hicho unacho nitafuta kufanya na wewe kitaharibu uhusiano wangu na nani? Kwa taarifa, sitakukubalia, maana uhusiano wangu na Mungu ni wa muhimu kuliko kati yangu na wewe. Wakati huo Yusufu anazungumza hivi, ni kijana hajaoa, Alafu ni mtumwa na yuko mbali na kwao, hata hajui kuna siku atakutana naye. Hakuna mtandao wa simu wala hakuna njia ya kupita, ameuzwa. Hana hata ndoto siku moja nitakutana na yeye, kwamba nitakutana na baba siku moja, nitakutana. Hana, ila ni mwaminifu ugenini. Eti anachojua ni hivi, hata huku niliko, yaani pamoja na kwamba nimeuzwa. Unajua sisi ni rahisi sana kusema kama Mungu ananipenda mbona aliruhusu akaniuza? Unasikia hiyo lugha? Kwa hiyo kuna haja ya kuwa na uhusiano naye. Yusufu kama ingelikuwa ni hivyo, alikuwa na sababu ya kutokuwa na uhusiano na Mungu. Maana kama Mungu anampenda, kwa nini yote hayo anayokutana nayo? Tupo kwenye shimo. Halafu baadaye anatolewa, anauzwa. Amefika Misri akauzwa tena. Yaani angalia maisha ya Yusufu, halafu bado eti anasema sitafanya uasherati ingawa nimeuzwa, kwa sababu ya uhusiano wangu na Mungu. Unajua mtu yeyote akishaelewa kwamba sitafanya dhambi, maana dhambi hii itaniharibia uhusiano wangu na nani? Kuna kitu chochote Mungu alikuwa amemwahidi Yusufu kwamba ukiacha uasherati nitakufanyia namna hii? Uliona kuna chochote? Hapana. Yusufu alijivunia uhusiano wake na Mungu. Tukifika maeneo hayo, ukweli ni huu, shetani ataaibika mno mno. Hata mtu akinisingizia nikaenda mahakamani, nimepanda kizimbani, ananiambia sema uongo ili wasikuhukumu. Halafu wewe unasema siwezi kumkosa Mungu kwa sababu eti nikubaliane nisiende jela. Uongo hautakuwa sehemu ya maisha yetu na mengine hayo mengi ambayo tunaweza tukawa nayo. Kinachofanikisha mpaka Ibilisi anatushawishi hivyo ni kwa sababu sisi tumejawa na ubinafsi. Yaani Mungu anakuwa wa maana kwetu kama tunapokea vitu kutoka kwake. Kama hatupokee vitu kutoka kwake, hana maana kwetu. Na ndio maana ikitokea kutokea unasikia watu wanahusika, uko wapi Mungu? Kwa nini? Kwa nini mimi nimefiwa na watoto wangu? Kwa nini? Kwa nini? Ile janga lililotokea kule la Katesh kule Hanang, familia inasombwa na wako waumini wenzetu pia waliosombwa, na wengine wamepoteza kabisa, na baki mtu mmoja, wengine wote wanafagilio. Unaona hivi hapo unamuonaje Mungu? Kwani alizuia? Alishindwa kuzuia tope lile? Angeweza hata kuyakoroga mara popote, familia nzima ikatoka. Lakini akaruhusu lile janga la asili likachukua nafasi yake na wakafa pia watu wake. Wewe unayebaki kwenye familia umesafiri, ikapatikana shoti ya umeme, wamelala usiku na wakafa wote, ukabaki kama wewe mwenyewe. Halafu sasa ndio tukuona unavyoimba, Yesu kwetu ni rafiki, ambiwa haja pia. Wanaimbaga hivyo, wameivisha mazao, watoto wao wamefaulu mtihani, wanaenda chuo. Saa hiyo nasikia sasa naimba, yani kwa kweli ukimtegemea Mungu Bwana, yani Mungu aache watu wake. Saa hiyo Yesu ni mwema mno, ni mzuri, we hapo ni mzuri, kumbe ni kabinafsi tupu haka kabinafsi. Huo ndio Ukristo uliojaa leo. Mtazamo wa Mungu ni kwamba kila anayeingia kwenye sala anatazamiwa na Mungu, anatafuta uhusiano, ushirika na yeye. Kwa lugha nyingine, kuwa na ushirikiano na yeye ni kuharibu uhusiano wote usiofaa. Lakini kama tunaenda kwa Mungu kupokea mkate, kupokea afya, hivyo havina uhusiano na kutenda dhambi. Yaani kutenda dhambi kutaendelea kama kawa, maana ninapokea hivi. Lakini kama mtu anatafuta uhusiano na Mungu, maana yake hivi vyote vinavyohusu dhambi. Isaya 57 mstari wa 15, kulenga mambo muhimu katika maombi. Soma Isaya 57 mstari wa 15. Kwa nini anasema tunatafuta ushirika na yeye, uhusiano na yeye? Sikiliza.
Anasema, maana yeye aliye juu,
Nasema yeye aliye juu, huyu aliyetukuka, huyu
aliyetukuka, akaaye milele, ambaye jina lake ni mtakatifu, asema hivi: nakaa mimi mahali palipoinuka,
Ndio, anaitwa mtakatifu. Anasemaje? Mimi ninaishi mahala palipoinuka
palipo patakatifu, tena pamoja na yeye aliye na roho iliyotubu na kunyenyekea,
na ni patakatifu, na ninakaa tu na yeye aliyetubu na kunyenyekea,
ili kuzifufua roho za wanyenyekevu
nizifufue roho za wanyenyekevu
na kuifufua mioyo ya waliotubu.
na mioyo yao waliotubu. Na toba siku zote ni kutoka gizani kwenda kwa Bwana. Angalia, ninakaa na walionyenyekea na walio tubu. Nenda Matendo sura 28. Sikiliza vizuri. So mstari wa 25, 26.
Anasema, na walipokuwa hawapatani wao kwa wao,
Ngoja, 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 ngoja. Nenda Matendo 26 mstari wa 23 hadi 28. Sikiliza hapo. Paulo anaelezea siku ile alipokutana Yesu akielekea Dameski, kile ambacho Yesu alipomtuma, alimtuma nini? Nataka uelewe nini maana ya toba. Soma.
anasema ya kwamba Kristo hana budi kuteswa, na ya kwamba yeye kwanza kwa kufufuliwa katika wafu atatangaza habari za nuru kwa watu wake na kwa watu wa mataifa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Alipokuwa akijitetea hivi, Festo akasema kwa sauti kuu, Paulo, una wazimu.
Ndio. Alikuwa mbele ya Festo yule mfalme. Sasa nenda juu hapo uanzie mstari wa 18.
Anasema, uwafumbue macho yao na kuwageuza waiache giza.
Unasikia? Unasikia? Unasikia hicho kitu? Anaelezea Yesu alivyomtuma. Labda pastor, hebu soma mstari wa 17, 18, 19.
Ndio.
Hebu soma hayo mafungu matatu.
Kwanza mstari wa 17, 18 anasema, nikikuokoa na watu wako
Aha. Anasema nitakuokoa na watu wako na watu wa mataifa.
na watu wa mataifa ambao nakutuma kwao,
Yesu akamwambia ninaokutuma uende kwao.
uwafumbue macho yao,
Ametumwa Paulo awafanyie nini macho yao?
awafumbue na kuwageuza waiache giza
Awafumbue macho yao, wageuke, wageuzwe, waache giza, waende kwenye nuru,
kuielekea nuru, waziache na nguvu za shetani
waache nguvu za shetani ambayo ni giza, waende kwa Mungu ambaye ni nuru.
na kumwelekea Mungu, kisha wapate msamaha wa dhambi zao
Watapata msamaha wa dhambi zao.
na urithi miongoni mwao waliotakaswa kwa imani iliyo kwangu mimi.
Ndio,
Kwa hiyo e mfalme.
komea tu hapo.
Okay.
Hiyo anaelezea nini maana ya toba. Kwa hiyo anapomwambia Isaya, mimi ninaketi sehemu iliyoinuka na mimi naishi sehemu takatifu, na yeye aliyetubu nizifufue roho zao wanyenyekevu na waliotubu. Sasa anapoeleza na maana anataka uhusiano. Watu waliotubu ni watu walioacha maisha ya dhambi. Kwa hiyo ikiwa watu wanaenda kwenye sala wanatafuta uhusiano, hiyo haiji ila kwa toba. Mtu anayetubu ndiye anayetafuta uhusiano. Mtu anayetembea dhambini hana habari na uhusiano na nani? Na Mungu. Kwa sababu dhambi ama maovu ndio yanayotutenga sisi na Mungu. Ndivyo alivyoandika Mungu mwenyewe kwenye neno lake. Maovu yetu yanatutenga sisi na yeye. Yaani kwa lugha nyingine yanaharibu uhusiano wetu na yeye. Na ndio maana Yusufu anasema nikifanya uovu ninaharibu uhusiano wangu na siko tayari. Na kwa gharama aliyoipitia Yusufu ni kwa sababu hakukubali aweze kuharibu uhusiano wake na Mungu. Kwa hiyo mtazamo wa sala ni huu. Mtu yeyote anayeingia kwenye sala, ajenda yake ni hii, anatafuta uhusiano na Mungu. Na anasema ukiondoa tu uhusiano kati yetu na yeye, ama ushirika kati yetu na yeye, ukaondoa kwenye orodha, yanayobaki yote yananihusu mimi binafsi. Yote atakayobaki kwenye orodha, yote. Na ndio maana fungu letu aliyotumia ametoa kwenye Mathayo 6:9 na mstari wa 10. Baba yetu uliye, anajitambulisha kwa sababu baba ndiye anatoa utambulisho wa familia.
Kwa hiyo ni kujitambulisha kwa tabia yake. Tuna baba aliye wapi? Na sisi kama watoto tunafanana na baba yetu. Kwa anasema baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Na anaposema litukuzwe jina lako, jina analozungumza ni tabia. Baba yetu ambayo sisi ni watoto, tuko kwenye familia yako. Sisi kazi yetu ni hii, tabia yako ndiyo tunayoshadadia. Shadadia ni hicho Kiswahili kinaeleweka huko? Ndio furaha yetu, ndio bashasha yetu. Na ndio maana Biblia inaeleza ya kwamba kuyatenda mapenzi yako e Mungu ndiyo furaha. Ndio anaanguka hivyo mtunga Zaburi. Yaani kufanya mapenzi ya Mungu ndiyo furaha yangu, sio kupokea vitu vyako ndiyo furaha yangu. Sijui kama mnaelewa kitu hicho. Mnaenda Zaburi 40 mstari wa 8. Yaani sisi tunafurahia maziwa kutoka kwa ng'ombe na sio ng'ombe mwenyewe. Huyo ng'ombe akielewa kwamba unamuonekana kumpeleka malishoni, unamletea paka na maji kwenye ndoo, akiugua unaleta paka na, lakini huna habari na yeye, unashughulikia nyama yake na maziwa. Eti hivyo ndivyo Mungu tunamuona, eh? Ni ng'ombe wetu wa kufuga. Na watu wengine hawana hata aibu, wanasema Mungu ndio irizi yangu. Hiyo ni irizi. Zaburi 40 mstari wa 8. Soma usikie.
Anasema
kuyafanya kuyafanya mapenzi yako e Mungu wangu, Ndiyo furaha yangu.
mapenzi yako, e Mungu wangu, ndiyo furaha yangu.